Wafunga goli mbili, wanakimbia wanalala misuli na kaza. Mle kuna timu mle wamekutana wote wabovu. Yanga sijakataa, Yanga wana kikosi kizuri, wana uwezo wa kufika mpaka fainali kwa sababu walikopo kule wote wabovu, wote wabovu.
Umesikia kwanza kauli yake?
Hayo maneno ya mkosaji ndugu yangu.
Anasema kwamba Yanga mpo vizuri na mtafika fainali.
Mradi yeye mwenyewe kakiri kwamba sisi tunafika finali. Sasa tunanyanyua kwa hapa mule.
Sasa kama umekiri wewe Yanga wako vizuri, kwa nini wamshinde Casablanca?
Ngoja, sio wamshindo Casablanca. Kwani Casablanca wewe anamweza?
Sasa siko vizuri.
Katolewa na nani?
Al Hilal kamshinda Ramadhani.
Al Hilal si mbovu kabisa yule. Mimi namgonga ngapi Al Hilal nikakutana naye mimi. Yule ana nini kwa Mkapa kisha kuja kila siku ananyukwa. Yeye kaja kwa Mkapa kanyukwa. Kaenda kule kanyukwa. Haya kuna nini? Sika pembeni akashusha.
Hata yeye Yanga alimfunga bingwa ambaye wewe alikuwa anakunyanyasa TP Mazembe.
Mazembe naye leo hii. Mazembe pia nisumbue mimi Mazembe. Hii Mazembe wana wanasema nini? Kwani Mazembe mimi amekuja kunitoa?
Lini ulimfunga Mazembe?
Mazembe ngoja nisikize nikwambie. Mazembe ambayo unaizungumzia wewe niliocheza nayo mimi. Ile ndio ilikuwa Mazembe ya mara ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa Mazembe. Sio Mazembe sasa hivi.
Nijibu swali langu, lini umemfunga Mazembe?
Mazembe mimi sijawahi kumfunga. Hilo nakwambia.
Huyu kamfunga Mazembe.
Mazembe ya sasa hivi mbovu. Mpaka kocha nini bosi wao anataka kuua timu. Ile timu mbovu. Wewe unaniambia mle ile Mazembe ambayo unaijua wewe timu gani? Mimi nimecheza mara ya mwisho na Mazembe ambaye ndio alikuwa Mazembe najua mpira na ndio nacheza mpira. Sio Mazembe hii. Na Mazembe nilikuwa nacheza nayo ile ambayo nilikuwa katika Simba Day. Ile ndio Mazembe.
Neno la mwisho, neno la mwisho kwa Simba, una nini cha kuambia?
Kuna mama wakina Vumbi mle. Vumbi yumo sasa hivi mle. Unasema nini?
Unawashauri nini?
Mimi sina cha kuwashauri, wajipange tu mwakani tutakutana tena. Tena bahati nzuri tunaingia timu nne kwa Tanzania. Ni jambo la furaha sana. Wote tunakutana majanti watupu. Simba anaingia, Yanga anaingia, Azam anaingia na Singida anaingia pia.
La kumalizia. Una mshauri nini mwekezaji Mo Dewji?
Mimi cha kumshauri mwekezaji wetu Mo Dewji kwamba cha kwanza tunamshukuru kwa hapo alipofikia, na sisi tunashukuru washabiki wote wa Simba na viongozi wote, sisi tunawashukuru wana Simba wote, sisi tuko vizuri na sisi tunamsupport kwa kila kitu, ila dirisha kubwa la usajili linakuja. Kwa kama linakuja dirisha kubwa la usajili, kuna vitu vidogo tu kwa vinatakiwa kwamba ni sehemu ya ulinzi. Kwenye sehemu ya ulinzi pale nyuma kuna kitu kidogo hakiko sawa. Wakiangalia hapo kwenye ile swala la ulinzi likiwekwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunawaomba washabiki wasikate tamaa, ile ndo Simba na tunakutana mwakani, wataelewa wale ndo mabingwa Afrika ambao wako kwenye namba ngapi? Utaelewa sasa kama wako namba 2, wewe mwandishi umeweza kujibu hivyo, ndio utaelewa mwakani. Sasa hapo tutakutana kwa Mkapa.
Unadhani kwenye kikosi cha Simba eneo gani na eneo gani inatakiwa lifanywe maboresho?
Tunawashukuru wote. Katikati kidogo kunatakiwa maboresho na beki nyuma inatakiwa maboresho. Saido ni mzuri sana. Kama Saido ni mzuri, kuna vitu kidogo sana anatakiwa akalishwe chini. Akishatulia Saido ukimpigia pasi kuituliza kama anavyotuliza Zimbwe, hapana, haiwezekani. No, Saido mzee hii alikuwa anawapeleka watu mpaka mwisho wanamkata mtama. Wewe hujaona? Wanamlamba mitama.
Si mzee Saido?
Saido kwa umri umeenda. Sio kusema mzee kwa kimpira. Hapana, umri umeenda. Ila mchezaji bado.
Umenielewa, umenifahamu ndugu mwandishi? Kwa hiyo Saido akipewa nafasi na kocha wakikaa vizuri kwenye utulizaji tu wa mpira, Saido anapoteza mipira. Saido ni mchezaji mzuri sana lakini anapoteza mipira. Kwa hiyo kipindi anapewa pasi, ule utulizaji wa pasi, wakiangalia hata kama wewe ndugu mwandishi kaangalia marudio ya mechi ya Simba, mara nyingi mpira ukishamgonga unaenda mbali. Lakini angekuwa anaweza kucontrol karibu, ni mchezaji bonge moja la mchezaji.
Mashabiki wa Simba wengi wao baada ya mpira kumalizika lawama wamepeleka kwa mwamuzi wa hii leo. Unadhani mwamuzi alikuwa fair leo?
Siku zote kwa upande wangu mimi kama mimi sipendi sana kutoaga lawama kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi, nashukuru kwanza Simba kuna kitu ambacho kweli nimeamini Simba sasa imeshakuwa kubwa. Mara ya kwanza Simba tulipokuwa kwenye klabu bingwa, tulikuwa kwenda kumfuata refa kwanza kumpushi na kwanza kumwambia ya no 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 hamna, tulikuwa hatuna. Leo nimejaribu kuona kitu ambacho Simba imebadilika. Wamefanywa faulu, wanaweza kutoka kwenda kumstabansi nani refa. Kwa hiyo mwamuzi ukimstabansi kwenye saikolojia lazima naye pia unamwambia hapa kweli inawezekana kitu kikawa kweli au sio sahihi, sio kweli. Umeelewa? Mwaka juzi sijui tulikuwa tunacheza, amna kile kitu cha amna. Simba kigongwa faulo kanyamaza. Akifanya hivi South Africa mwenyewe mtakuwa mmeona. Lakini leo nilichokiona Simba hawajakubali hicho kitu. Penalti ile wangesema wanyamaze. Hiyo ulikuwa ni mkwaju unawekwa. Ingekuwa imekuwa penalti. Lakini ukiangalia golikipa yetu hajamdaka kabisa nani yule mshambuliaji wao. Lakini wao wakataka kuweka penalti. Mpaka kaanza kusikiza VAR. Hata basi wewe lanzimeni wa nje hukuona kama ile kama ni offside.
Umeona, lakini wanasubiri mpaka kwenye VAR. Tukasema sasa acha tuangalie. Kwa hiyo Simba ni moja wapo kwanza imeshakuwa ina uwezo wa kumstabansi refa. Hicho ndio kitu cha mimi siwezi kumlaumu refa. Kwa sababu refa sawa, mtu anapocheza yuko nyumbani kuna advantage zipo ambayo anapewa ni mtu wa nyumbani. Zile advantage anazopewa na nyinyi mkijua kama hapa hawa wanacheza tunaye tuko ugenini, mnatakiwa mtumie tekniki za akili kwamba kujua hawa wanapopewa zile advantage yao tunaiua vipi.
Sawa, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga. Naomba kidogo mshikane kidogo, mpeane mikono, mpira ni fair play kidogo bwana.
Baba mwakani tuko wote.
Hao ni mashabiki wa Simba na Yanga hii leo walikuwa katika banda hili wakuwa wanazungumza maneno mawili matatu na mashabiki wa Simba na Yanga kwa ujumla baada ya mchezo kutamatika katika uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco, Simba wao wakiondoshwa katika mashindano haya ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tuko wote baba, mwakani tuko wote usijali. Wewe utaona kukunyunga mimi.
Hapa tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young African baada ya mchezo kutamatika hii leo. Mimi naitwa Zaido Abdul Masud na hapa nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba na Yanga. Nikutakie kila la heri, usiku mwema. Kwanza umeutazama,
Bwana, mchezo nimeuona kabisa mwanzo mpaka mwisho kabisa.
unadhani ubora wa Simba hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Simba leo ulikuwa ni kwenye forward na upande wa kati wa kiungo. Walikuwa wamecheza vizuri kabisa kabisa. Mistake ndogo tu kwa babu yetu mzee Onyango, mimi nasema kule kwenye defender ndio kulikuwa na shida kidogo. Yeah.
Umeridhika na kiwango cha Simba hii leo na unadhani ulitegemea Simba kufungwa goli ngapi? Maana mashabiki wa Yanga ni kama vile walitegemea Simba leo wanafungwa idadi ya magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Bwana, hata mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nitegemea na kula goli 6 leo washikaji. Nitegemea kabisa leo mtani anakula goli 6. Lakini mpaka hapo alipofikia kwa goli moja lile, da, wamejitahidi sana. Mimi na imani kabisa kwamba soka letu sasa hivi limepanda. Yeah.
Unadhani kufungwa goli moja kwa Simba na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty, una nini cha kuiambia Simba?
Simba mimi nadhani mfumo tu alioingia nao kocha ndio ulikuwa mbovu. Lakini kama angelikuwa anaweza akafanya sabu mapema, wachezaji mbona walikuwepo nje? Ilikopo anafanya mabadiliko na Simba mimi nadhani leo angepita Simba kama mabadiliko angefanyika.
Wewe kama ungekuwa umevaa viatu vya kocha Robertinho, ungemtoa nani na ungemuingiza nani?
Bwana, kwanza pale Onyango toka ingia, anaingia Kennedy Juma. Yeah. Ile yani Kennedy pale anavaa viatu vya Onyango ndio vinamtosha vizuri kabisa.
Mwenye Simba kama vile ameguna hivi.
Kweli mimi nakataa kwa kusema hesabu aliyofanya kocha pengine au ile kikosi alichokipanga ni kibovu, sio kweli, nakataa. Unajua huyu ni mshabiki wa Yanga, umeelewa? Na kama mshabiki wa Yanga siku zote wao uongeaji wao kuiponda tu Simba, lakini mimi nawakatalia. Unajua unapocheza mpira, angalia hawa wapinzani wetu umewawini vipi. Hicho cha kwanza kwenye mpira. Ukiangalia umewawini wapinzani, unafanya mabadiliko ya nini? Ya kitu gani? Huwezi kufanya mabadiliko. Kwa hiyo usijaribu kujaji kitu au pengine ukacomment kitu ya bila kuuelewa kusema bwana hicho ninachokijaji. Sawa, Onyango atolewe. Na huyo Kennedy Juma kwanza mjue kwenye fitness ya mpira, Kennedy Juma mechi za kimataifa ngapi hajacheza? Cha kwanza wachezaji wa Simba walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza, ushangiliaji wa wale jamaa washabiki wao wanapiga filimbi. Wanapopiga filimbi sometime wachezaji wa Simba wanaacha mpira kwa zile filimbi. Hiyo huyu mshabiki wa Yanga hajaliona. Anamwangalia tu beki Onyango. Umenielewa? Ukimuingiza Kennedy Juma, Kennedy Juma alijue kwanza hata spidi ya kuweza kumpushi mtu tofauti na jinsi anavyofanya Onyango. Kwa hiyo mimi kwa upande wa kocha, mimi sijaweza kulalamika kwa kocha alichokipanga. Ile ndio Simba. Yoyote atakayelalamika mshabiki wa Simba eti sio nini kocha amepanga kikosi sio kizuri, mimi namkatalia. Huyo atakuwa ni mshabiki mandazi, sio mshabiki wa kweli. Kwani mjifikirie wangapi wamekwenda kwenye kile kiwanja Mohamed Ouattara sijui. Akienda 5, 3, 6, mtu anaenda anapigwa. Simba kaenda kafunga goli ngapi? Haya, alipokwenda tena mara kwanza tumefunga goli ngapi? Wengine wanaenda wanafunga goli ngapi? Kwa hiyo msiongee tu ili mradi, afu wakumbuke kwamba katika vilabu vya hivyo bara la Afrika walikuwa wanacheza leo, waangalie wapo kwenye namba ngapi. Kwa wale ndio mabingwa. Alafu wajue kama Simba walikuwa wanacheza na bingwa mtetezi ambaye akachukua kombe mwaka uliokwisha. Sijui unanielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo ndio maana alipokuja kwa Mkapa. Kwa Mkapa kuna mistake ambazo kwa zimetokea. Tungewapiga goli 2 kwa Mkapa. Washabiki wenyewe kwanza wale jukwani walikuwa wanalia. Kama utakuwa tumeangalia vizuri mpira, mshabiki analia, anakuja analia. Mchezaji mwenyewe amekaa kwenye benchi pale, analia, anajifunika hivi. Wewe unafikiria nini?
Ile ndio Simba. Kocha wao aliojiwa alisema Simba haijui kipindi mechi ya kwanza. Ile ndio Simba, tutakutana tena mwakani wataelewa. Tumetoka kiume. Tumetoka ndio tumetoka kiume. Hivi mfano nikutolee. Hivi Yanga apewe ile timu ile. Anaweza kucheza vile?
Anakula za kutosha tu.
Hii mwangalio una hii.
Anakula za kutosha tu kwa Yanga hii. Blaza, kwa Yanga hii wana wanakula za kutosha tu.
Kwa Yanga hilo kwa bora zaidi.
Hii kwa Yanga hii sasa hivi wanakula za kutosha tu.
Wanasema kwamba umemshindwa kufunga Simba utamweza Casablanca.
Za kutosha tu wanakula. Wanakula za kutosha. Baba, mipira ya huyu na mimi.
Wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi?
Tumpe nafasi, tumpe nafasi,
Ya huyu na
Tumpe nafasi kuongea usema katolewa na nani?
tumpe nafasi.
Katolewa na nani? Wewe ulikuwepo mara kwanza, ulikuwepo wapi?
Al Hilal. Al Hilal.
Blaza, ya huyu na mimi vitu vya kawaida tu, ya mimi na huyu kawaida tu.
Blaza nini? Blaza nini? Blaza kitu gani? Kawaida nini? Mimi nisikiliza nikwambie, mwakani tunaingia tena klabu bingwa, umenielewa?
Kawaida mimi na huyu kawaida.
Mimi hapa ndipo napokaa. Lakini mimi ilikuwa likizo za kupumzika na kuja hapa. Na kuja mimi tena wakija kukutana Simba mwakani wakiingia klabu bingwa, mzee tumuombee Mungu awepo kwenye uhai.
Blaza. Na mimi hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Watu wote waulize, mimi hapa kwangu hapa.
Wewe unasema nini bwana wewe? Wewe unaongea nini?
Hapa kwenye hili banda kabla hajaonyesha mpira tuko tunauza ugali hapa. Mimi hapa nyumbani.
Atuzungumzia ugali.
Na si unasema wewe ulikuwepo?
Mimi nitakuja kwa sababu yako wewe.
Na mimi si niko hapa, si nyumbani.
Wao wapige wale.
Na mimi nyumbani hapa.
Mimi nakunya njia nzima ukiwafunga wale.
Na mimi hapa si nyumbani.
Mimi nakunya njia nzima ukiwafunga.
Twende taratibu. Anasema kwamba wao wana kikosi bora zaidi Yanga African kwa msimu huu, na anasema kwamba kama wangecheza na Casablanca basi wangeshinda hata goli 5. Kwa maneno ya huyu bwana anasema hivi.
Alimshindwa Al Hilal, ataniweza mimi, atamweza Casablanca huyo.
Wewe hilo unaamini?
Mwaka gani?
Wewe ngoja, wewe hilo unaliamini?
Mwaka gani?
Kwani alipokuwepo klabu bingwa alikuwa ni mwezi wa ngapi? Kama yeye ana kikosi bora, alikuwa ni mwezi wa ngapi? Subiri, subiri, ulikuwa mwezi wa ngapi? Klabu bingwa.
Ngoja nikwambie. Kwa sababu ngoja nikuulize.
Mayele alikuwa hajakuwepo.
Hakucheza Mayele, hakucheza.
Hakucheza vipi?
Hakucheza, vibali vilikuwa bado.
Hakucheza klabu bingwa. Wewe ndio kama huyu hajui.
Vibali vilikuwa bado.
Mayele hakucheza kwenye klabu bingwa.
Klabu
Huyu mzee bwana anasema nini bwana huyu? Haya.
sisi tumecheza na Rivers.
Mwacha ongea, ongea.
Tumecheza na Rivers mwaka jana. Mayele hakucheza. Sawa? Ya mwaka huu.
Wanasema kwamba ulivyofungwa na Al Hilal ya Sudan pale.
Mimi nazungumza mwaka huu, wanasema mwaka jana, ndio nakwambia mzee hayupo.
Okay. Ya mwaka hamna, sikiliza.
Haelewi, kavurugwa na Simba inapocheza. Anazungumzia habari za mwaka jana. Yaani huyu anachoongea mwaka jana na katika klabu bingwa ya mwaka huu anasema Mayele hayupo. Mayele kwenye msimu ana miaka mingapi Yanga?
Nisikiliza, huyu alinichanganya tu. Alinichanganya na alinichanganya kwa sababu gani?
Mchanganya.
Huu ushindi wa leo mimi sikutegemea kama Simba atafungwa goli hizi ndogo.
Hii?
Muone bwana, mimi nikajua kabisa Simba anakula za kutosha. Kwa hiyo katika matokeo haya mimi amenichanganya. Kweli si mwaka jana sisi mwaka jana na huu si mpira.
Na utachanganyikiwa kila siku. Utavurugwa kila siku wewe. Mimi nakwambia kila siku utavurugwa.
Mpira sio panic za povu. Mpira kuna mistake nyingi sana. Kuna mistake za maneno, kuna mistake za kucheza uwanjani kama hivi sasa.
Wewe unasema kocha kapanga kikosi kibovu, kwa hiyo kocha kapanga kocha.
Umeelewa bwana?
Wewe unataka ingie nani?
Lakini
Beki gani? Wewe unasema nini bwana wewe?
Tupe nafasi, tupe nafasi, usiondoke.
Bwana, huyu anaongea mpira
Usimpe nafasi.
blaza, blaza, blaza,
hujui. Yaani huyu anaongea mpira hujui.
Tumpe nafasi.
blaza, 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 waoji wao, waoji wao.
Sasa mimi tunajua wewe anaongea mpira hujui. Anasema nini bwana wewe? Huyu mpira hajui, anaongea tu ili mradi. Nimemuuliza swali, njoo, njoo. Faza njoo. Usinune, usinune, sisi watani. Unanuna nini? Sisi watani unanuna nini?
Mimi sijakushika.
Unanuna kitu gani sasa?
Mimi sijanuna.
Ananuna nini sasa? Ananuna nini?
Sio nani?
Kwa sababu gani? Swali nilomuuliza mimi hivi. Nimemuuliza hivi, kikosi kipindi mwaka huu tulipocheza klabu bingwa, si wote tulikuwepo? Katoka Mayele alikuwa hajakuwepo. Alikuwepo.
Alikuwepo ndio.
Kwa nini unasema hajacheza?
Nilikuwepo, swali hiyo swali lako ulizungumza wewe. Mimi niko sijaelewa mantiki yake anazungumzia nini.
Wewe unataka kukubali kati mara hujaelewa nini?
Haya, ameshaelewa.
Tulitolewa na Al Hilal.
Tuzungumze football. Tuzungumze football.
Ili soka. Na bahati mzuri mpira wa Tanzania watu washikanage mapanga kama sehemu zingine.
Tuzungumze football.
Tunaongea kwenye pointi tu. Sawa bwana. Kweli sisi mwaka jana tulitoka, tulikuwa mwaka huu mwaka jana tumetoka na mwaka huu tumetoka, tumeangukia kwenye shirikisho.
Mwaka huu
Na tumejipanga vizuri kwenye jambo tukao sasa hivi. Umeelewa bwana? Na kwa mechi ambazo tunazoendelea sasa hivi, mimi naona Yanga yuko vizuri.
iko vizuri. Kwa nini umetoka kwenye kikosi?
Iko vizuri.
Kwenye klabu bingwa kwa nini umetoka?
Si mistake kama walivyofanya Simba leo.
Tena hatua za awali. Una kikosi bora gani bwana wewe?
Bali kwamba wametoka kule.
Kwa sababu gani? Kiwango chao kibovu, hawajui mpira na ndio wametolewa. Kocha wao ngoja, walipotolewa hawajasema kama kocha mbovu. Sio walisema wao, mmesema mjasema.
Ukimwona kuna kama kuna mtu alisema kama kocha mbovu, hata huyu Robertino amefika amewafikisha hapa leo.
Msikatae, mmesema kocha mbovu. Mmetolewa klabu bingwa mnaanza kukasirika, mnasema nini bwana nyinyi?
Wenyewe sio kama wanasema hawamtaki huyu.
Kasema nani? Nani?
Wengi tu walikuwa wanasema kocha gani, kocha mbovu.
Nani? Nani anasema?
Wengi tu, kwani mechi ngapi zimeona hapa nani katika nani hapa?
Nani kasema hivyo? Wewe bwana unaongea nini bwana wewe?
Walimkataa kocha wao huyu.
Neno la mwisho labda tumalize huu mjadala.
Ndio.
Leo wewe umekiona kiwango cha Simba, si ndio?
Nimekiona vizuri.
Umeridhika kwanza?
Nimeridhika kiwango kizuri kabisa. Wamecheza vizuri. Mistake mimi nilikuwa nimekataa toka mwanzo. Nisema mistake ndogo tunazomaponza Simba, lakini mwenzangu akaja akaponda sana.
Kwa hiyo mistake hakuziona. Mistake zipo, nimesema toka mwanzo hapa. Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, mistake za
Sawa, sawa.
Nasema kikosi
Sawa, Jumapili Yanga wanaingia dimbani kucheza na Rivers United.
wale wabovu.
Nisikilize. Wanaingia uwanjani kucheza na Rivers United. Wewe unaiona Yanga inaenda wapi?
Yanga kwa ile timu kwa mkaa pale jamaa wanapigwa kama ngoma. Hilo sikatai. Lakini sio kwa nini ile timu gani wanakimbia uwanjani wanaanza kunyonyesha miguu? Wanataiti miguu wenyewe.